Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, yani COSTECH, ilianzishwa kwa mujibu wa sheria namba 7 ya Bunge ya mwaka 1986. Tume ilipewa mamlaka ya kuwa mshauri mkuu wa serikali katika masuala yote yanayohusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu kwa maendeleo ya Watanzania. Tume inafanya ushauri kupitia kamati mbalimbali zilizoundwa kisheria. Niongeze kwa kutaja majukumu mahususi ya tume kama ifuatavyo. Kwanza ni kushauri serikali katika masuala yote yanayohusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu, kuandaa vipaumbele vya utafiti na kupanga mgawanyo wa matumizi ya rasilimali kupitia mfuko wetu wa MTUSATE. Mbili, tunasema kuhamasisha, kuratibu, kufanya tathmini na ufuatiliaji wa tafiti na uendelezaji wa teknolojia. Jukumu la tatu ni kujenga ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika utafiti na uhawilishaji, yani commercialization wa teknolojia mbalimbali. Na jukumu la nne ni kukusanya, kuhifadhi na kusambaza taarifa za sayansi, teknolojia na ubunifu hapa nchini. Na ili kutekeleza jukumu linalohusiana na kuhamasisha, kuratibu, kufanya tathmini na ufuatiliaji na uendelezaji wa teknolojia, tume inayo kamati maalum inayohusika na kusajili na kutoa vibali vya tafiti mbalimbali zinazoendeshwa hapa nchini. Maombi tukiyapata hupelekwa kwa wataalamu kuhusiana na mada husika. Wataalamu wakishapitia maombi hayo huyaleta kwenye kamati ya tume iliyoundwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kutoa kibali na hatimaye kusajili hiyo tafiti hapa tume. Katika kutekeleza majukumu yetu, tume imekuwa na kawaida ya kuwasiliana na wadau pale tunapobaini utafiti kufanyika bila kusajiliwa ama kufuata taratibu. Mawasiliano ni pamoja na kuandika barua kwa taasisi au mtafiti husika. Baada ya kufuatilia barua iliyosambaa katika mitandao ya kijamii, tume imejiridhisha kuwa ni barua halali iliyotolewa kwa taasisi ya Twaweza ili kupata ufafanuzi wa utafiti wao. Tunasikitika kuona mawasiliano halali ya kiofisi yanapelekwa mitandaoni.